Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kwa majina naitwa Afisa Uhifadhi Mkuu Macfarlane Rwezaula, niko Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ambayo ni hifadhi ya pili kwa ukubwa Tanzania na East Africa. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha imepambwa na mto ambao ni Ruaha Mkuu. Ndani ya mto Ruaha Mkuu utaweza kupata wanyama aina mbalimbali. Utaweza kupata kiboko, utaweza kumpata mamba, lakini pia vile vile tuna aina mbalimbali ya samaki. Mto huu ni uhai kwa wanyama hawa ambao wanapatikana katika hifadhi ya Ruaha. Mto huu unatiririsha maji yake mengi kipindi cha mvua, lakini pia kipindi cha kiangazi bado unatiririsha kwa kiwango ambacho sio kikubwa kama kipindi cha mvua. Na ndio kipindi hicho cha kiangazi ambapo utakuwa una uwezo wewe Mtanzania kuweza kuona wanyama mbalimbali, kwa sababu wanyama hawa wanautegemea huu mto kwa ajili ya kupata maji yao. Na unavyojua ndugu Mtanzania, maji ni uhai. Kwa maji haya yamekuwa ni tegemeo kubwa sana kwa wanyama hawa wanaopatikana Ruaha. Lakini sio tu wanyama hao au ambao nimewatamka, bado tuna zao la utalii ambalo ni sport fishing. Tunaruhusu watalii waje waweze kuvua samaki, lakini yule samaki hauruhusiwi kumla. Ndugu Mtanzania, unatakiwa uweze kumvua yule samaki, uangalie jinsi alivyo, umwangalie akiwa katika uzuri wake. Baada ya hapo utamrudisha kwenye maji. Kwa hiyo kwa mto huu sio tu una umuhimu kwa upande huu wa kwetu Ruaha, lakini una umuhimu kwa Tanzania wote kwa ujumla, kwa sababu ndio mto unaotiririsha maji kwenda katika bwawa la Mtera kwa ajili ya umeme. Karibuni sana Ruaha. Na jinsi ya kuweza kufika Ruaha, tuna njia mbili za kuweza kufika. Unaweza ukafika kwa njia ya barabara ambapo ni kilomita 130 kutoka mji wa Iringa, na pia vile vile unaweza ukafika kwa njia ya ndege ambapo utatua katika viwanja vyetu ambavyo viko katika Ruaha, Hifadhi ya Taifa Ruaha. Karibuni sana Hifadhi ya Taifa Ruaha. Kwa nini Ruaha? Naomba niwaambie Watanzania kwa nini Ruaha. Ruaha ina product nyingi za utalii. Ukifika Ruaha sio sehemu ya kuweza kukaa siku mbili ukaondoka. Ni kosa sana kwa Mtanzania kusafiri kilomita 130 kutoka Iringa, unakuja unakaa ndani ya masaa machache unatoka. Kwa upande wa Ruaha hatuhitaji kitu kama hicho. Tunahitaji Watanzania mjiarrange muweze kuja kwa siku 5 kuja kukaa Ruaha. Na katika hizi siku 5 utafanya kitu gani? Kwa sababu Ruaha ni hifadhi ambayo ni kubwa. Kama nilivyosema, ni hifadhi ambayo ni ya pili kwa ukubwa Tanzania na East Africa. Kuna product nyingi, mazao mengi ya utalii na shughuli nyingi ambazo kama mtalii unaweza ukazifanya. Tuna utalii wa baluni. Unaamka asubuhi katika uzuri wa Ruaha, tunaita sunrise. Utaingia kwenye baluni lile, utaweza kuruka na kuweza kuangalia jinsi gani mandhari ilivyokuwa nzuri ya Ruaha. Lakini pia utaweza kuona sunrise, jinsi jua linavyochomoza asubuhi ile na mapema. Ukitoka katika sunrise, tutaweza kukupa muda mfupi wa kuweza kupumzika, lakini pia tutakutembeza katika hifadhi yetu. Tuna matembezi mafupi, lakini pia tuna matembezi marefu. Tutakupa askari wetu ambaye ataweza kukutembeza na kuweza wewe kuangalia. Mmeshazoea kutembea mjini kwenye makelele mengi, mkionana na magari na pikipiki. Sisi tunakupa kitu cha tofauti ambacho kitakusababisha wewe kuweza kuona kwamba uko kweli kwenye wilderness. Kwa wewe kuweza kukaa mahali hapa, tutakutembeza, utakuwa unawaona wanyama wetu kwa karibu ukiwa na askari wetu ambaye atakaweza kukuongoza vyema na ambapo utaweza kuenjoy utalii. Lakini sio tu matembezi, pia tuna utalii wa game drive. Unapita na gari lako, Katika saketi ambazo tumeziandaa za utalii, unazunguka ukiangalia wanyama, ukiangalia uoto mbalimbali ambao upo katika hifadhi yetu ya Ruaha. Hatuishii hapo, bado vile vile tuna uwezo wa kukupeleka katika kitu kinaitwa Hot Spa. Tunakukaribisha Mtanzania katika product mpya tunaotegemea kuianzisha hivi karibuni mwezi wa kuanzia wa 7 au wa 8. Product hii ni product ambayo ni tofauti, hutaweza kuipata sehemu nyingine, lakini isipokuwa ni Ruaha. Product hii inaitwa Hot Spa. Ni maji ambayo ni ya moto, ambayo ni natural, yanatoka katika ardhi. Tumeyaweka katika vipool vidogo. Kwa hiyo ewe Mtanzania, kama una uhitaji wa kuweza kurudisha ujana wako, tunakukaribisha sana. Tunasema Ruaha, unakuja ukiwa mzee, lakini unaondoka ukiwa kijana. Unaondoka unakuja ukiwa na stress, unaondoka ukiwa stress free. Hii ni Ruaha National Park. Karibuni sana Ruaha.